Karibu na nikwambie tu katika maonyesho haya ya 8/8 mwaka huu 2026 yenye kauli mbiu kwamba umeshatambua soko, si ndio? Sasa unatakiwa uzalishe kwa tija. Lakini kuelekea dira 2050 maana yake ndiyo hii. Na hivi sasa ninavyozungumza hapa tupo katika msafara wa kwenda kuangalia namna gani mimea inasumbuliwa na magonjwa gani, ambapo mkurugenzi mwenyewe Profesa Ndunguru yupo hapa wa mamlaka hii ya TPHPA. Tunaangalia unajua tena kuelekea dira 2050 ni sayansi na teknolojia zaidi. Sasa sayansi na teknolojia ambayo yeye mwenyewe alikuwa ni mvumbuzi na kwa mara ya kwanza Tanzania tumeweza kuianza hiyo teknolojia kuliko watu wote duniani. Atatueleza zaidi, lakini huu ni msafara na timu yaliyokuwa nayo ya TPHPA, wataalamu waliokutana nao hapa, tunaenda kuangalia haya mazao yalikuwepo yanakumba na magonjwa gani, yametokea wapi, na suluhisho ya hayo magonjwa tunayapata hapa hapa viwanja vya Nzuguni vya Daktari John Malecela. Profesa, ndio si ndio hivyo bwana?
Ndio. Hapa ni timu ya TPHPA, tunapita kwenye vipando vya mazao ili kuangalia vipando hivi kuna magonjwa gani, kuna wadudu gani waharibifu. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia ya kipimo cha DNA tutafanya hicho kipimo, uchunguzi wa magonjwa hayo hapa hapa, na tunatoa majibu hapa hapa, na wakulima hao watafaidi, wataweza kujua majibu ya changamoto hizi hapa hapa. Lengo ni kuwa na kilimo cha tija, lakini ili kuwa na kilimo cha tija lazima tuwe na uwezo wa kudhibiti magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao. Na teknolojia hii na sayansi na teknolojia ndiyo nyenzo pekee ambayo itatutoa kiuchumi. Tutakuwa na kilimo chenye tija, uzalishaji wa mazao utaongezeka, tunaenda kufungua masoko, kipato cha nchi kitaongezeka, ajira zitatengenezwa. Yote haya ndiyo mambo ya Tanzania Kuelekea dira 2050.
Kuelekea dira 2050. Karibu Mtanzania ujishuhudie mwenyewe hapa hapa leo live.
Ya moja ya kazi ambayo Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania tunafanya ni kutoa suluhisho la magonjwa na wadudu wanaoharibu mazao ya wakulima. Tuko hapo Nane Nane, na tukiwa hapa Nane Nane tunatembelea vipando vya mazao mbalimbali ili kuangalia changamoto za magonjwa na kuzitolea ufumbuzi. Hapa sasa hivi tupo kwenye kipando cha karanga ambacho ni kipando cha halmashauri ya Mpwapwa. Tumeona kuna karanga hapa, lakini ukiangalia baadhi ya mimea ni njano, na hii inaashiria kuwepo kwa magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi. Virusi vinapoingia kwenye mimea vinaathiri au vinaharibu mfumo wa kujitengenezea chakula wa mimea hiyo. Kwa matokeo yake majani haya yanakuwa na njano na unjano kama mnavyoona hapa. Lakini kwa sababu sasa kunakuwa na upungufu wa chakula, kwa hiyo mimea mara nyingi inakuwa imedumaa. Na ukiangalia hapa, ukiangalia tofauti kati ya mmea huu hapa na hii hapa yenye njano, unaona hii hapa imedumaa. Kwa hiyo hapa sasa tunachofanya, tutachukua sampuli, tunaenda kutumia kipimo chetu cha teknolojia, kipimo cha DNA ambacho kitaenda kufanya sequence, na tutaweza kutambua ndani ya muda mfupi sana kujua hivi ni virusi gani, na sio tu virusi gani, mpaka kwenye strain level. Kwa hiyo hii kutokana na hiyo sasa tutajua tufanyeje. Unaona kama ni magonjwa yanayosababishwa na bakteria au fungus. Kwa hiyo teknolojia hii itatuwezesha kujua ni kiuatilifu gani ambacho kinatakiwa kitumike kudhibiti magonjwa haya. Kwa masuala ya magonjwa ya virusi, mara nyingi suluhisho lake ni kupata mbegu ambayo inastahimili. Unaona, inastahimili au ina ukinzani dhidi ya kirusi tutakachokipata hapa. Na hii tutafanya kwa kushirikiana pia na wenzetu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kujua kwamba sasa tumebaini aina hii ya kirusi, na kwa hiyo tufanye utafiti tupate mbegu gani ambazo zitastahimili dhidi ya kirusi husika. Na elimu hii tutaenda nayo kwa Wakulima. Kwa hiyo itaendana pia na mafunzo. Na ndio maana tunasema kwamba sisi moja ya majukumu yetu ni kuchangia katika kilimo chenye tija. Ili kupata kilimo chenye tija lazima tuweze kudhibiti visumbufu, kwa maana magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao ambao wangeweza kuathiri nini uzalishaji. Twende hapa, tupo kwenye kipando cha muhogo, na kwa kawaida mihogo inashambuliwa na changamoto za wadudu na magonjwa. Kwenye mihogo kuna ugonjwa ambao unasababishwa na virusi unaitwa batobato, lakini pia tuna au cassava mosaic disease, lakini pia tuna changamoto nyingine ya ugonjwa wa michirizi ya kahawia, yani cassava brown streak. Lakini pia wapo wadudu ambao wanashambulia majani, yani utitiri au ni green mite. Na hapa unazoziona hizi dalili za hayo majani unaona yamepoteza umbo na huu weupe, lakini hii ni dalili ya green mite. Kwa hiyo tutachukua sampuli, tutaenda kufanya kutumia kipimo cha DNA ambacho kitagundua kwamba hao ni utitiri wa aina gani. Ni utitiri wa aina gani, ni jamii ipi, ili kiuatilifu sahihi kiweze kutumika kuwadhibiti. Kwa hiyo tutachukua sampuli kwenye jani hapa, tunaenda kuingiza kwenye teknolojia ya kipimo cha DNA na kitatoa majibu, kitatuambia huu utitiri ni aina gani, na pia tutaweza kujua kwa sababu inapima DNA au nasaba ya huyo mdudu, tutaweza kujua hata alitokea wapi, alikuja Tanzania mwaka gani. Unaona? Kwa hiyo hii ndio teknolojia ambayo inatumika duniani kote kuleta suluhu katika kutoa suluhu ya changamoto za magonjwa pamoja na wadudu. Kwa hiyo hata kama kuna virusi, kuna bakteria, hiyo teknolojia itamgundua. Kwa hiyo inatoa majibu yote ndani ya muda mfupi. Lakini kama mlishawahi kusikia kwamba hii teknolojia sisi Tanzania ndio wa kwanza kuingiza hii teknolojia katika sekta ya kilimo duniani. Kwa hiyo ni jambo kubwa, hiyo ni teknolojia kubwa ambayo ndio suluhu ya changamoto za magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao. Na kama mnavyojua hata kwenye dira yetu ya 2050, sayansi na teknolojia ndiyo nyenzo muhimu sana ya kukuza uchumi wetu. Ni nyenzo muhimu sana, itatupeleka kwenye uchumi ule wa 1 trillion, kwa sababu mnafanya mambo ya uhakika, unaona. Na pia teknolojia kama hii pia inatuongezea kuaminika kwa trading partners, partner wetu tunaofanya nao biashara. Wanapoona kwamba Tanzania tuna teknolojia kama hiyo, wanatuamini. Kwa hiyo wanajua kwamba mazao yanayotoka Tanzania hatuna shida nayo. Niwape mfano tu. Sasa hivi tunaingia kwenye Tanzania, tuko kwenye hatua ya mwisho kabisa ya kufungua soko la makademia China, na tupo kwenye hatua ya mwisho ya kufanya compliance audit. Compliance audit mara zote inafanywa na nchi inayo import, yani inayoingiza yale mazao. Lakini kutokana na kuwepo kwa teknolojia kama hizi, China wametuamini kwamba hiyo compliance audit tufanye sisi, wao tuwapelekee tu report, taarifa. Kwa hiyo unaona mchango wa sayansi na teknolojia unavyochangia kwenye biashara na kufungua masoko duniani na Tanzania kupaa na kuendelea kuwa kinara kwenye sayansi na teknolojia. Kipando cha vitunguu cha halmashauri ya Mpwapwa, na ukiangalia baadhi ya mimea hivi vitunguu majani yake yamenyauka, yameoza. Sawa? Kwa hiyo mara nyingi kunakuwa na bakteria ambao wanasababisha kuoza kwa majani hayo na kupunguza uzalishaji wa vitunguu hii. Kwa hiyo tunachukua sampuli hapa, tutatumia teknolojia yetu ya DNA, tutajua ni aina gani ya bakteria ambaye anasababisha hii changamoto, na kwa hiyo kutoa mapendekezo ya kiuatilifu kipi sahihi kiweze kutumika kudhibiti bakteria huyo.
TPHPA tumeunda timu maalum ambayo kazi yake itakuwa ni kufanya hii kwenye mashamba ya wakulima. Hiki ni kikosi ambacho kitakuwa kinatembea na hiyo teknolojia nchi nzima. Tulianza Kilolo pale, tumeenda wilaya ya Mkinga, Tanga. Kwa hiyo tunaendelea. Tunaendelea, tutakuwa tunapiga kambi kwenye mikoa mbalimbali na wakulima wataweza kupata majibu ya changamoto zao za magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao huko huko, badala ya kutegemea kuchukua sampuli na kuzipeleka kwenye maabara au kupeleka nchi nyingine.
Sasa baada ya kuchukua sampuli kwenye vipando tunaelekea sasa maabara, si ndio Profesa?
Ndio, tunaelekea sasa sehemu ya kupima sampuli hizo kwa kutumia teknolojia yetu ya DNA, kipimo cha DNA, portable DNA sequencer, ambacho sasa kinaenda kutoa majibu ndani ya muda mfupi sana.
Ambapo zamani tulikuwa tunatumia muda mrefu sana.
Zamani tulikuwa tunatumia muda mrefu, hizo teknolojia hazikuwepo, ilibidi kupima sampuli kama hizi lazima mpeleke nje ya nchi, South Africa, sio Uingereza. Kwanza zingine zinapotea njiani, alafu huna uhakika. Sasa hizi tunafanya sisi wenyewe, na kwa sababu tumeshawajengea uwezo vijana wetu, kila kitu tunafanya sisi wenyewe hapa hapa. Yeah.
Ase dira 2050 na TPHPA, ama kwa hakika tutafika hata kabla.
Kabisa kabisa kabisa. Kuelekea uchumi wa 1 trillion.
Bana, hii ndo safari ya 1 trillion na Profesa Ndunguru na TPHPA. Twende tukashuhudie sasa maabara inasemaje.
Sawa.
Mchakato wa kuanza kupata DNA unaanza na step ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tuna break zile kuta za seli kwa ajili ya kurelease zile content za ndani ikiwemo na DNA. Kwa ukiona wataalamu walivyo, kama mtaalamu wa kwetu wa kwanza pale dada, anachokifanya anasaga kwa kupunguza kuvunja vunja zile fiber na kuvunja zile plant cell ambazo ni kidogo ni ngumu. Kwa hiyo wanasaga ili kupata kupunguza huo kinzani kabla ya kuanza kuweka kemikali ambazo zitaondoa seli ya mimea, cell membrane. Lakini pia mtaalamu wetu wa pili, kuna sample ambazo zilikuja ambazo zina mites. Kwa hiyo ili kuhakikisha tunapata kiwango kikubwa cha DNA wa hao mites ukilinganisha na utitiri, ukilinganisha na DNA za mmea, anachokifanya anawapangusa utitiri ili kiwango cha utitiri kiwe kingi ili kupata DNA yao nyingi zaidi kuliko DNA ya mmea ambayo tungeipata wakati wa kuchakata hicho vinasaba.
Mtaalamu wetu wa tatu pia anaendelea kuweka vitu vizuri kwa ajili ya kuandaa zile sampuli ambazo zimeanza kupunguzwa punguzwa ukinzani, kuandaa kwa ajili ya kuweka kemikali ili kuweza kuvunja vunja membrane ya seli ili tuweze kupata DNA kabla ya kuanza kuipurify. Na hivi ndio vifaa ambavyo vinatumika katika kuchakata hii DNA, na baada ya kupata DNA yote tutaingiza kwenye kifaa hiki hapa ambacho hiki ni portable DNA sequencer kwa ajili ya kuweza kuchakata hizo DNA. Na baada ya kupata majibu tutaanalyze kwenye hizi kompyuta, na kwenye hii kompyuta itatupa majibu. Mchakato unachukua muda mfupi, unachukua dakika 30, lisali moja, lakini mfupi kiasi kwamba unapata majibu ndani ya muda mfupi, kuanzia dakika 30 na kuendelea. Sasa kwa hiki kifaa ambacho ni portable DNA sequencer, ni teknolojia kubwa sana ambayo tumeichukua sisi kama TPHPA, na hii faida yake ni moja ambayo ni faida kubwa sana. Inaongeza sana tija katika kilimo, kwa maana inatoa majibu kwa muda mfupi. Mkulima akiwa na changamoto mashambani, majibu ya hapa yanatoka ndani ya dakika 30 kama tulivyoelezea. Kwa hiyo hii dakika 30 inamwezesha mkulima kufahamu mapema ni kitu gani kinachomsumbua na njia bora za kudhibiti. Kwa hiyo hii ni tofauti na zamani ambapo ilikuwa ikihitaji kutuma sampuli nje, inachukua miezi, inatumia wiki kadhaa, lakini kwa kupitia serikali yetu, kupitia TPHPA, tunatoa majibu ndani ya dakika 30 baada ya mchakato wote kukamilika. Kwa hiyo kilimo kinaongeza tija na tunaelekea ule uchumi wa trilioni 1 kwa sababu tuna hiki kifaa katika mamlaka.
Tupo eneo ambalo shamba hili sampuli zimechukuliwa, lakini mkulima ama wadau wa kilimo ambao shamba hili wameliandaa na mazao ambao tayari yamestawi, tunataka kujua matarajio yao baada ya kuchukuliwa hizo sampuli na TPHPA. Nini matarajio yao? Karibu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Azizi Biru, ni mdau wa kilimo katika halmashauri ya Mpwapwa. Tunashukuru kwanza kwa kufikiwa na TPHPA kwa ajili ya kuja kuchukua sampuli kwa ajili ya kutambua magonjwa ambayo yanakuwa yanasumbua katika mashamba yetu. Mimi kama mdau wa kilimo, matarajio yangu makubwa ni kwamba kwa sasa hivi najua nitakuwa najua yale magonjwa ambayo katika mazao yangu. Na nikishajua magonjwa ambayo katika mazao yangu, ni rahisi kujua dawa sahihi ya kutumia kwenye mazao yangu. Najua hapo zamani nilikuwa na gesi, nafikiri kwamba atakuwa ni ugonjwa fulani au fulani, lakini sasa hivi nikishapata kama ni ugonjwa fulani, basi itakuwa ni rahisi kutumia dawa. Kwa hiyo naokea kwamba sasa nikitumia dawa ambayo ni sahihi nitapata mazao mazuri, na kishapata mazao mazuri najua kwamba hata kipato sifanyaje kitaongezeka. Unaona, kama dira au mbinu au kauli mbiu ya mwaka huu ya nane ninavyosema kwamba tuzalishe kwa nini? Kwa tija. Kwa hiyo naweka kabisa kupitia TPHPA wamekuja katika shamba langu. Kwanza nawashukuru, najua kila kitu katika mazao yangu sasa hivi yatakwenda vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kufika katika shamba letu.
Na vipi, magonjwa gani ambayo yalikuwa yanakusumbua sana katika eneo lenu?
Hapa mara nyingi kulikuwa na magonjwa ya bakteria, ya virusi, lakini vile na wadudu vile vile ambao kwa wanasumbua. Lakini sasa kwa sijajua kwamba ni magonjwa gani hasa zaidi, kuja kujua hasa ni virus wa aina gani au bakteria wa aina gani. Hapa nilikuwa ni shughuli. Kwa sababu kwa tuna guess sasa kwamba labda atakuwa ni ugonjwa fulani, ugonjwa fulani. Lakini sasa hivi lazima tutakuwa tunajua kwamba sasa ni ugonjwa halisi ni huu, ni huu.
Kwa hiyo wakati huo mnafanyaje? Mlikuwa mkigundua tu kwa kugesi, mnanunua tu dawa zozote zile kwa kujaribu?
Yaani hapa najua kwamba bakteria labda nataka ni bakteria, kama ni bakteria labda dawa ya kuzuia, unaona? Labda tunachukua kwamba labda hii bana ni broad, yani kwamba hii dawa ni broad spectrum, si ndio? Kwa tunatumia tu kwamba hii huenda akawe na huu ugonjwa, unaona? Lakini sasa hivi tukishajua kwamba sasa ni ugonjwa fulani, si ndio? Bila shaka tutakajua kwamba watakuja na mapendekezo kwamba kwa ugonjwa huu ni dawa fulani ndio nifanyaje inayotumika.
Pamoja na kuzalisha kwa tija, lakini gharama zilikuwaje? Maana sikuwa unanunua tu dawa hii haifanyi, nanunua dawa hii, kwa hiyo ilikuwa inawatia hasara, sio?
Hasara lazima itakuwepo, kwa sababu kama unatumia dawa kwa mfano unaweza kutumia alafu isifanye vizuri. Unaweza wakati mwingine ukaanza kumlaumu dawa, kumbe sio dawa, ni wewe umetumia hivyo sivyotakiwa. Kwa hiyo maana yake hapo sasa unakwenda mbele zaidi kwamba unafanya kitu kwa uhakika zaidi. Naam.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Ni eneo ambalo ni maabara ambayo imewekwa hapa hapa eneo la banda la taasisi ya mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania katika maonyesho haya ya viwanja hivi vya Daktari John Malecela, na umefuatilia namna gani zile procedure, utaratibu wa kutoka shambani mpaka kuja hapa kukaguliwa vile vipando tulivyotoka pale katika mazao. Tumeona tumepita kwenye vitunguu, miogo na mingineo, kuja kuangalia changamoto tulizoziona pale ambapo profesa aliziona, tutagundua magonjwa gani ile mimea inakabiliana nao, na vile vile huu ugonjwa asili yake umetoka nchi gani mpaka umekuja hapa, na tunatatuaje sasa, dawa gani inafaa kutibu. Ndio maarufu ya chombo hiki DNA, kidude mimi nakiita, ambacho sisi Tanzania ndo kwa mara ya kwanza tulianza kupitia TPHPA. Ugunduzi huu Profesa Ndunguru ambaye ni mkurugenzi, basi ameifanya dunia sasa itambue Tanzania tunaweza wenyewe. Sasa hatupeleki Ulaya, tunaishia hapa hapa Tanzania, na wataalamu umeona wameendelea na shughuli hiyo, na tutapata majibu hapa hapa magonjwa haya ya aina gani yanakabiliana baada ya kutembea shambani. Hii ni NANENANE Special, tupo katika eneo hili ambapo tayari jamani, tujidai wa Tanzania, dira 2050 tutaifikia vizuri tu, kwa sababu tayari teknolojia tunayo. Watu watalima kibiashara, tutatambua magonjwa gani haraka na uzalishaji utakuwa kwa tija, kwa sababu sasa muda mfupi tutatambua hayo yote. Mimi naitwa Salum Kambala na hii ni Channel 10 NANENANE Special toka hapa viwanja vya Nzuguni, eneo hili la Daktari John Malecela. Karibu sana.